Kwa hivi vyakula vitoki kwao peke yake, vinatoka kila mahali au East Africa hii. Kwa hivyo nasema namshukuru tena Abdulsamad, tena tunamuunga mkono, tuko nyuma yake abandi kabisa. Tuangalie tutaweza kuishi pwani, hatuwezi kuishi. Wa hadha, salamu alaikum.
Shukran sana mzee wetu kwa kutupa maoni yako. Inshallah Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri inshallah.
Amina ya rabbil alamin.
Amin.
Na mkitaka mengine jioni nitakuja hapa kwa.
Sasa nitamkaribisha coach wetu Omy atupe maoni yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona wiki hii nzima kuna changamoto nyingi kuhusu masala ya mongokaa, mirungi, sijui vyakula kutoka bara. Ikiwa hawatukubali mongokaa, basi vyakula hatuleti. Mi naamini kwamba kila mtu madamu waishi katika hii dunia utakula na kadri ya Mwenyezi Mungu alivyokujalia, na hafi mja isipokuwa riziki yake imeisha. Kula tutakula hata wasipoleta wao, na hata wao pia wakisema hawaleti ni wanatudanganya. Ikiwa wao watapanda vyakula vote watakwenda kumuuzia nani? Mwisho wa siku vitawaozea huko lazima. Kwa hivyo wasitutishe na mambo kama hayo. Ila mimi nasema kwa Abdulsamad Sharif Nasir aelewe yeye ni Muislamu na ametoka katika kizazi cha Uislamu, na tena ametoka katika kizazi ambacho alhamdulillah ni kina wachaji Mungu, familia yake wingi alhamdulillah wachaji Mungu. Kwa hivyo la muhimu ni kumwambia kwamba kullukum rai wa kullukum mas'ulatu an raiyati, kwamba kila mtu ni mchunga na kila mtu atakwenda kuulizwa kwa kile anachokichunga, kwa sababu hata ule uongofu pia Mwenyezi Mungu kujalia kwa wewe kiongozi ni kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe. Unaujua kila unachokiongoza wewe utakwenda kukijibu kesho ya akhera. Kila kile ambacho wewe umepewa mamlaka kukiongoza, basi unatakaniwa ukiongoze kwa mujibu wa Uislamu unavyosema na Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Usilete stori za kuwa ati mimi nataka kuwapandishia ushuru. Hata ukapandisha ushuru, je, wakiweza kulipa wale? Ina maana mongokaa utaingia na vile watu walivyokuwa addicted na mongokaa, hata na wao wakapandishwa bei, vijana wetu vile vile watanunua. Suluhisho wewe ni kupiga bantu, ni jambo ambalo wewe uko katika uongozi na ujue wewe uko katika masulia makubwa. Maanake kama ni mabaya kata leseni kupitia Mombasa County, ikiwa ni mahoteli ya kufanya uzinifu zapitia kwenu. Kwa hivyo wewe pia ni masulia, na ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa power ya kuweza kustopisha jambo kama liko katika mikono yako na uweza kulistopisha, una haki ulizuie, sio kutuambia sisi kuwa ati nitaka kupandisha ushuru. Hao umepandisha ushuru, watu wameweza kulipa ule ushuru unaotaka wewe, ina maana drug bado itaingia vile vile na watu wataendelea kuuza na vijana vile vile watanunua. Suluhisho ni kuyaondosha kabisa. Mwenyezi Mungu amekupa power. Ziko kaunti nyingine imeban mongokaa, na mbona hakukuwa na fujo kama hizi? Na alafu pia hapa wewe ni jiji lako hili, kwa nini watu kutoka bara watutambie? Mbona sisi watu wa Mombasa wao wakipitisha mambo yao huko, mbona sisi hatuwezi kuwazuilia? Wao wanapitisha kwa matakwa yao. Madamu uko kaunti ya Mombasa, wewe ndio leader wa kaunti ya Mombasa, una haki ya kufanya kile ambacho kilikio sawa kwa sababu ya jamii yako, kwa sababu watu waliokupigia kura. Kama unavyosema, kuna video clip moja nimekusikia ukisema hata ndugu yangu mimi aliathirika na madawa ya kulevya. Basi ikiwa ndugu yako ameathirika na madawa ya kulevya na ikiwa wewe bado huna uchungu, basi hakuna uchungu utakaosikia. Mimi kama coach Omy napambana na vijana mitaani, tuwatrainisha vijana boxing, si kwa sababu ya uhalifu au kutaka kuonesha watu unyonge ama kudhulumu watu, sio malengo yetu, ili watoto wakae katika mstari. Tuna motivation classes every Friday na Ustadh Babu Ali tunashirikiana naye. Tuna mambo ya cleaning of masjid hizi kila Sunday tunazunguka kusafisha misikiti ili watoto wakae katika njia sawa, ili sisi tufanye juhudi za kuwaelekeza watoto kama hivi. Alafu huku kuna watu watuletea mongokaa. Mama asema, oh, mimi nasomesha skuli watoto wangu kupitia mongokaa, mimi nalipa nyumba kupitia mongokaa. Wewe wasomesha watoto wako kupitia mongokaa, watajirika kupitia mongokaa. Ndio iwe sababu ya kutuua vijana wetu, kutuua malengo yetu, kutuulia dreams zetu. Wewe waona sawa?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.